Ikiwa ni jukumu letu kuhakikisha unapata habari popote pale ulipo katika kona ya dunia. Karibu katika news update ya Global TV, nami Kelvin Shayo. Mahakama Kuu Kanda Maalum ya Dar es Salaam imetupilia mbali maombi ya kupewa dhamana kwa mfanyabiashara maarufu nchini aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Manji. Manji aliwasilisha mahakamani hapo maombi ya kupewa dhamana lakini imeshindikana na sasa amerejeshwa rumande. Manji na watuhumiwa wenzake watatu wanakabiliwa na mashtaka saba yakiwemo ya kuhujumu uchumi pamoja na kukutwa na mihuri ya Jeshi la Wananchi Tanzania, lakini pia kukutwa na plate number mbili za magari ya serikali. Watuhumiwa wengine katika sakata hilo ni Deogratius Kasinda pamoja na Thobias Pwere pamoja na mwingine ambaye jina lake halikufahamika mara moja, na wote wamerudishwa rumande. Na huo ndio mwisho wa news update ya Global TV kutokea hapa Global TV. Naitwa Kelvin Shayo, nikukumbushe tu kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili usipitwe na habari zetu zote kali unazostahili kuzipata ukiwa popote pale katika kona ya dunia. Nikutakie wakati mwema.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.